Wamejitokeza kwa uchache wao kuja kuisupport timu yao, lakini tukitegemea mioyoni mwetu kwamba hiki ambacho kimetokea leo ndicho ambacho tutakikuta na ndio tulichokipata. Yes.
Ni mara ya tatu sasa inaelekea mnaenda kukosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Namna gani ambavyo wanasimba mnajipanga upya na namna gani ambavyo mnakihitaji mradi mrudi katika ubora ule ambao mnaulilia kila siku wanasimba kujiona tena?
Msimu wa kwanza baada ya ile misimu minne kuchukua ubingwa, tulisema tulivyopoteza tukasema tutajipanga, tukafanya usajili. Tukaja msimu wa pili tukasema tutajipanga, tukafanya usajili. Huu ni msimu wa tatu na kwenyewe tunasema tutajipanga, tutafanya usajili. Simba ndo timu ambayo inaongoza kuleta wachezaji na kuacha wachezaji. Yaani tunaongoza kuleta wachezaji kwa kipindi hiki na kuwaacha wachezaji wengi. Tumewaleta wengi na tunawaacha wengi. Ukiangalia kwa kweli kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vitupendezi sisi kama mashabiki. Tunaisupport timu, tunaishangilia timu, tunaenda kila mahali tuko na timu na tunajua shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Sasa wakati wa kushangilia sana umeisha. Sasa hivi ni wakati wa kusema kama shabiki tunaumia kwa kiasi kikubwa. Tunaenda mwisho wa msimu, tunaona timu yetu haifanyi vizuri. Tunasema tena tutasajili, tunasema tena tutaleta wachezaji. Lakini huenda tukafanya kama tunavyofanya sasa hivi. Tunaleta na tunawaacha wengi wao. Niseme tu viongozi wa Simba kwa kiasi kikubwa wanapaswa kujitafakari. Mimi narudia tena kauli yangu na nimeshazungumza mara kadhaa. Wanapaswa kujitafakari kwa sababu kiongozi kama hutaki kusemwa au kuzungumzwa, basi fanya vitu ambavyo ni vizuri. Viongozi wetu ndo mnatuletea wachezaji, mnatusajilia, lakini nyie pia ndo mnaongoza kuwaacha wachezaji mnaotuletea. Manake hamjiamini katika kuleta wachezaji na hamleti wachezaji ambao ni bora, ni quality ambayo inahitajika ya kuja kupambana uwanjani. Tunaona makubwa ambayo Simba kwa msimu huu imeyafanya, sijui ni lipi. Kombe tumechukua labda tuseme ngao ya jamii, tena ngao ya jamii tukiwa na Robertinho. Kwa msimu huu ndio hicho ambacho tunasema tunajivunia. Au tutasema Simba imefanya vizuri kwa misimu hii ya karibuni kupeleka kibegi mlima Kilimanjaro, tutasema hivyo. Hicho hayo ndio mafanikio ya Simba kweli? Utasema mafanikio ya Simba tumepata tuzo ya mashabiki bora Afrika. Hayo ndio mafanikio ya Simba. Na mshindi wa pili Mapinduzi, hayo ndio mafanikio yetu. Kwa kweli inasikitisha kwa kiasi kikubwa, na nafikiri mpaka watu wanazungumza, maanake watu wanaumia na wanaumia na Simba yao. Sisi mashabiki, umeona Kigoma timu imesafiri kwenda Kigoma, haumuoni kiongozi yoyote wa Simba zaidi ya msemaji wetu. Hauoni hata mashabiki, maana hata mashabiki wenyewe tulisusia timu uwanja mweupe kabisa. Timu imekuwa kama yatima. Yaani hata sisi mashabiki wa Simba pia tumekuwa kama yatima kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika haviendani kabisa na matarajio yetu. Tunaona mashabiki, tunamwona kama shabiki mwenzetu GB64 yupo ndani. Kwa kweli natamani kuona viongozi wa Simba wanafanya nini kwa ajili ya mchezaji ambaye, I mean ya shabiki ambaye yupo ndani. Nione hata concern ya viongozi wanaenda kufanya nini kwa ajili hata ya kwenda kumuona ule mchezaji, kumuona ule shabiki na hata kumtoa ndani ambako amekamatwa na polisi na yuko Central. Tuone hata viongozi wa Simba wakienda kufanya jambo kwa ajili ya yule shabiki. Yule shabiki na mwanachama wa Simba. Inawezekana mwanachama wa Simba anateleza au amezungumza vibaya ambavyo labda haijawapendeza, basi kuna namna ya kumrudisha kama mwanachama au kuna namna ya kumpa adhabu kama mwanachama. Yule ni mwanachama wa klabu, yule ni mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba, na tumeona muda mrefu akiwa anaitumikia klabu yetu kwa kwenda kuishabikia na mambo mengine. Tunaona vitu kama hivyo. Inawezekana mtu akateleza katika kuzungumza, lakini tunatamani kuona hiyo concern. Kwa hiyo Simba kwa kweli kwa sasa hivi inasikitisha, imebaki timu ya mashabiki. Mimi kwa kweli niseme ukweli, kumbuki mara mwisho labda nione mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Mangungu akija uwanjani hata mikoani tukamwona kaka pale jukwani. Unaona Simba sasa hivi ni tofauti na Simba ya misimu ile minne ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Tunaona wenzetu sasa hivi wanafanya vizuri. Unaona concern ya viongozi wao. Ukiangalia Yanga inacheza mkoani, ukiangalia pale kwenye jukwani unaona wapo viongozi kuanzia viongozi wakuu hadi huku chini wote wapo. Lakini kwetu unaanza kutafuta ndio amebaki na timu. Kwa kweli mpaka watu wanazungumza, ina maana wanaumia. Na mpaka watu wanasema maanake wanahitaji viongozi wachukue hatua kwa kiasi kikubwa. Hii timu ni ya kwetu na viongozi wetu wana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya kuibeba Simba yetu na Simba kurudi kwenye nafasi yake ambayo tumeshaizoea. Tunaomba viongozi waliochaguliwa Basi wafanye kazi ya Simba. Wale ni viongozi wa wanachama, waseme chochote, wanachama wanaumia, hawaelewi wanaenda kufanya nini, hawaelewi waseme nini, hawaelewi pa kwenda, hawaelewi cha kufanya. Kwa hiyo pia viongozi wasiogope kuambiwa ukweli, na pale unapoambiwa ukweli, ukweli unaposemwa, basi msiwabeze wale mashabiki zenu au wanachama wenu wanaoambiwa ukweli. Unaona, wakati timu inafanya vizuri watu walikuwa hawazungumzi, sasa hivi watu wanazungumza kwa sababu timu yao ifanye vizuri. Nini kifanyike? Kama viongozi wa Simba wanatakiwa wachukue hatua kubwa sana kufanya. Unamwona kocha leo anaanzisha kikosi, haanzishi striker kwa sababu hawaamini wale striker walioletwa, hawaamini yeye mwenyewe, hawapi nafasi ya kucheza. Lakini kwa kweli kwa kiasi kikubwa tunaumia na timu yetu haifanyi vizuri uwanjani, na tunaona, na tukifanya ujinga maanake hata msimu unaokuja tukimbwela sana tutakuja kufanya vibaya hata kwenye mashindano, yani tutashindwa hata kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hizi kelele za mashabiki basi viongozi wazisikie na wazifanyie kazi.
Shukrani.
Asante. Timu yetu iliyocheza na iliyocheza Kigoma ikaenda ikacheza Singida, imetoka Misri, au tulicheza hapa na Ahly tukaenda Misri, tukarudi tukacheza I mean Singida, na leo tumecheza na Yanga, timu tofauti au timu ndio hiyo hiyo?
Timu ni
Sasa unamlaumu nani?
hapa, mimi nakulaumu ni viongozi.
Onyesha Simba ni vizuri sana.
Kizuri, unaona hata mashabiki wa Utopolo japokuwa wametufunga, hamna kelele hapa nje. Umeona mashabiki wa Yanga wanapiga kelele. Wenyewe wameshuhudia pira. Tumecheza mpira mzuri. Issue ambayo tulikosa ni namna ya umaliziaji tu. Tumepata nafasi nyingi sana, kama tungeweza kuzitumia, tungeweza kupata.
Oya, subiri kwanza. Wewe nilikwambiaje mwanangu? Unafungwa ufungwi.
Wewe ngosha tulia wewe.
Nilikwambia unafungwa. Wewe nyanda kabuni nzogo nzogo. Niko na nyanda.
Ngoja.
Unasikia? Acha kwanza, tulia kwanza.
Acha fujo msenge.
Subiri nyanda.
Bwana, wazee wa Mwanza, wazee wa Mwanza,
Nilimwambia huyo anafunga. Subiri nyanda kabuni kwa sinde meche.
Acha dharau, sawa? Acha dharau busi, sawa?
Mfungwa mjafungwa.
wazee wa Mwanza, wazee wa planki.
We.
Bwana, unajua kwa hiyo sisi Simba Yanga walikuwa na quality game plan.
Mimi nimewambia.
Wewe mzee wa planki tulia. Yanga waliingia na quality, game plan na juhudi. Simba tuliingia na quality ambayo tulikuwa nayo, game plan. Tulikosa juhudi tu. Ndicho kitu ambacho leo tumeweza kufungwa.
Kwa nini ukose juhudi sasa?
Ndio maana unaona wazee wa Utopolo leo hawashangilii, hamna kelele nyingi.
Kosaje juhudi?
Tulivyofungwa 5 hapa tulikuwa tunaimbwa kila sehemu. Kwa hiyo leo Simba tulikuwa bora sana. Yanga naweza nikasema mechi ya leo ni bahati pekee ambayo Simba tulikosa, Yanga wameweza kupata.
Huyu eti juhudi eti alikuwa ana huyu vipi huyu?
Kwa mimi kwa upande wangu nawapongeza kwa sababu wameweza kuvuna alama, wameweza kutufunga kwa mara pili, nawapongeza. Lakini pia kwa Simba yangu hasa kwenye ushambuliaji pale tulikosa mwanaume wa kuweza kuyaamua matokeo.
Simba yako ya kwenu.
Japokuwa kipindi cha pili kocha wetu amefanya sabu, ameingia Fred Michael, kuna kitu ambacho ametuonyeshea, kuna kitu ambacho
Wa mwanangu unafanya makusudi kuzima taa?
kuna kitu ambacho ameenda ametuofa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa Simba yangu lazima tukubali kufa ili kusudi twende peponi.
Oya, anazima taa makusudi kwa sababu umefungwa.
Mwaka huu tumeruzi, hakuna kitu ambacho wana Simba tunaweza tukajivunia mwaka huu. Tumetolewa kwenye CRDB, nadhani tumetolewa kwenye huku, hatua yetu inaenda tunasua, ina maana tunapanda, baadaye tunaenda tunashuka.